Nyama, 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 nyama. Ikiwa mbichi je? Nyama. Mtazamaji, pengine unaipenda kula nyama yako ikiwa imekaangwa vizuri, lakini kwa baadhi ya wenzetu wanaipenda kula yao ikiwa mbichi. Bila shaka ni jambo ambalo lilinitia kiwewe sana. Utakulaje nyama mbichi? Linalokujia akilini wewe mtazamaji ndo lilonipa mimi msukumo wa kutaka kujua iweje utakula nyama mbichi.
Wahenga husema kipenda roho hula nyama mbichi na mwacha mila ni mtumwa. Kauli hii imejitokeza wazi katika hoteli moja inayomilikiwa na watu wa jamii ya Ethiopia katika eneo la Eastleigh hapa jijini Nairobi, wanaoandaa kitoweo cha nyama mbichi.
Nyama bichi.
Kwa kawaida nyama ni mojawapo ya chakula kinachoenziwa na watu wengi kutokana na manufaa yake kwetu. Tukila inatupa virutubisho vingi vikihusisha protini, vitamini na madini, lakini kwa mara nyingi ulaji wa nyama mbichi unalinganishwa na wanyama wa porini kama vile simba, chui, fisi miongoni mwa wengine. Kwa jamii zingine mila zao zimeonekana kufifia, lakini kwa baadhi ya watu wa jamii ya Ethiopia swala la kula nyama mbichi ni jambo la kawaida, kwani inaaminika kuwa miongoni mwa tamaduni na desturi za wazee wa zamani, kando na madai kuwa upikaji wa nyama mbichi unapoteza virutubisho muhimu kama vile vitamini na madini yanayokuja na nyama mbichi. Ni wakati wa adhuhuri katika hoteli ya African Restaurant eneo la Eastleigh hapa jijini Nairobi, na kama ilivyo ada, wateja tayari wanaonekana kufurika hapa, tayari kula kishuka au kipenda cha mcha. Ila tu kishuka hicho si cha kawaida. Na pindi sinia hii iliyopakuliwa nyama mbichi pamoja na anjera ya Kiethiopia inapoletwa mezani, vijana hao barobaro wanaichangamkia na kuanza kula. Ama kweli maji ukiyavulia nguo ni sharti uyaogee.
Hii nyama mbichi.
Karibu karibu.
Ni culture ya Ethiopia.
Ukiwa yani ndani ya msituni huko Ethiopia, hakuna mambo ya moto na nini na nini, itabidi tu saa zingine ukule nyama mbichi, ndo wamezoea. Yani ni kitu wanafanya siku ya celebration. Siku ya celebration ndo wanafanyanga wazee zamani ya Kiculture.
Kiculture. Licha ya nyama hii mbichi kuonekana tamu na yenye kushibisha kwa vijana hawa, amini usiamini mtazamaji, pia inasemekana kuwa na manufaa ya aina yake, japo wataalamu wana mtazamo tofauti.
Inasaidia pande ya nguvu ya mwanaume pia.
Inasaidia sana upande wa nguvu mwanaume.
Inasaidia.
Kwa hiyo mwanaume akikula anakuwa sawa sawa. Kitu kidogo adesh.
Hii nyeupe ndo haitakikani kwa sababu ina mafuta nyingi, haitakikani sana.
Madhara yake ni?
Amale defe digesting tau.
Amale yani ukikula haiwezi kuwa digestion yake haiwezi digest haraka.
Digest vizuri.
Kwa kawaida kila unapoandaa kitoweo cha nyama nyumbani kwako, kuna baadhi ya viungo unavyopenda kutumia kwa madhumuni ya kuongeza ladha katika nyama hiyo. Lakini kwa watu hawa wa jamii ya Ethiopia, mboga spesheli iliyosagwa na kuchanganywa na pilipili hutengenezwa ili kuongeza ladha ya nyama hiyo mbichi.
Hii imetengenezwa na vitu, unaona sukuma. Wanazaga sukuma, sijui kuna vile wanafanya, ndo wanaitengeneza hii mboga.
Miezi.
Inafanya tamu yani ile nyama.
Hata hivyo, mtaalamu wa lishe Cecilia Abinya ametofautiana vikali na mila hii akisema kuwa mitindo ya kula nyama mbichi inaweza kusababisha matatizo ya kiafya.
Watu wengi wamekula nyama yenye haijapikwa ama nyama yenye imepikwa kidogo na hawajawahi gonjeka. Utapata nyama yenye iko na hii bakteria ama iko na hii minyoo na itakupa ugonjwa sana.
Kadhalika, Cecilia anahimiza kuwa kila unaponunua nyama basi ni sharti uhakikishe kuwa nyama hiyo imepimwa na kukaguliwa vilivyo na maafisa wa afya, kwani inaweza kuwa na madhara si haba yakiwemo magonjwa.
Nyama yenye haijakuwa inspected ndio unapata iko na hizi shida zote, unapata iko na hizi minyoo, unapata iko na hizi bakteria, na saa zingine inaleta shida sana. Watu wakikula unapata watu wamegonjeka, wameharisha, wametapika, na wasiposaidiwa mapema unapata kuwa watu pia wanaweza kufa.
Tamu sana.
Tamu sana kabisa.
Hassan Farah, Nipashe Wikendi, Nairobi.